Wetu mnamuona, kocha wetu mnamuona.
Neema kwa namna ambavyo mwalimu wetu Cedric Kaze ametua, na pia vile vile na asanteni sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans ambao mmekuja hapa, na kwa namna ambayo ya kipekee kabisa tuwashukuru sana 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 wadhamini wetu wakuu, official club, main club sponsor SportPesa. Tuwashukuru brand Chapa GSM kupitia kwa Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji kutoka GSM. Vile vile Taifa Gesi na maji ya afya, na ninyi wanahabari, rasmi mwalimu wetu ametua kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ni kuwataka wapenzi, mashabiki na wanachama kwenye mchezo wa awali insha Allah waangalie ufundi wa Cedric Kaze, na rasmi tumkaribishe mwalimu aseme lolote kwa ajili ya wana Young Africans popote mlipo. Karibu mwalimu Cedric Kaze.
Asante sana kwa mapokezi. Naweza sema kama ni faraja kubwa kwangu kukua kwenye timu kama Young Africans na wapenzi wengi Tanzania, Afrika Mashariki, hata ulimwenguni. Nimepata message mingi sana kutoka kwa watu wako mahali mengi duniani, wananipongeza. Nilikuwa sijua hata kama wanajua Young Africans. Sasa naweza sema kama ni brand kubwa kabisa. Asante sana na wafansi wetu wajiandae kabisa, wasapoti timu, tushirikiane. Najua kama tutafanya vitu vikubwa.
Kocha, umetua, lakini tunafahamu kwamba unafahamu kikosi jinsi ambavyo kilivyokuwa na wachezaji baadhi, lakini pia unakwenda kucheza mchezo wa ligi. Tunafahamu kwamba kuna program ambazo ulikuwa unazifanya ama ulikuwa unamtumia kocha msaidizi Juma Mwambusi. Tutegemee nini sasa katika mchezo wako wa kwanza, kwa sababu tunaamini program zako tayari zishaanza kufika kwa wachezaji?
Kwa mazoezi kesho Mungu akipenda, wala Saturday ndaanza kukinoa kikosi na siku kama siku 4 before the first game. Kwa hiyo siku 4 na plan probably kukuwa na mazoezi anafika 7 mbele ya hiyo game. Lakini chenye naweza sema kama mechi ya kwanza nakutana wachezaji hawajaelewa vizuri, lakini nimetumia muda mwingi sana niko naangalia juu nipunguze huo muda wa kufundisha. Nategemea kama mechi ya kwanza kuna kitu kidogo mabadiliko yataonekana.
Asante.
Okay, klabu imeweka target, lakini wewe kama mwalimu umeweka target gani ndani ya kikosi cha Young Africans?
Target yenye iko Young Africans, hakuna ingine target inaweza kuwa nayo, ni ya kuchukua kikombe. Kama leo sisi wote tunaenda kutumika kwa hiyo njia, GSM, bodi ya Yanga, wa fans wa kwetu, wachezaji na mimi mwenyewe tunaenda kutumika kwa hiyo njia, kutafuta kikombe chote kinachezekea kwa ardhi ya Tanzania, juu tuki challenge.
Asante.
Target kubwa ni ubingwa kama unavyosema, na unafikiri kwa grupu la wachezaji ambao umeliona kuna njia ya kuweza kufika kwenye malengo haya?
Naweza sema kama ukiangalia hata hivi leo Azam imeeneza pointi 18, lakini ina mchezo mmoja, tuna mchezo mmoja mikononi. Naweza sema kama walikuwa wanatuzidia pointi 2. Sasa kama walikuwa wanatuzidi pointi 2, ni kusema kama na sisi tungali munani ya kikombe. Simba wenzetu wana pointi, tuna pointi sawa. Sasa naona kama sisi wote tungaliki karibu ya kikombe. Tutajitahidi kubaki karibu, afu tuangalie, tukamate mechi kila moja moja kama finali. Juu tusiende kukamata wala kufikiria mchezo wa Simba, mchezo wa fulani, afu tunaenda kukwama mahali mengine. Mechi yote inapaswa kuwa na lingano mmoja, afu tunapata finali kwetu, afu tukiimaliza tunaenda kuwaza ingine.
Asante. Hiyo tumsikie, swali limekwisha, tumemaliza. Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa brand Chapa GSM, na aseme walau machache. Mike ishuke chini ili aonekane. Yes.
Nashukuru sana. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wanahabari ambao leo mmekuja hapa. Najua Ni usiku sasa hivi, lakini mmejitoa kuja kuwapa Watanzania kile ambacho wanastahili kukipata. Lakini la pili, tumpe pongezi mwalimu wetu. Nafikiri it was meant for you to be a young African coach. Safari ilikuwa ndefu, na sisi kama Yanga tunamwamini, sisi kama tunachokiomba ni wanachama na wapenzi wa klabu ya Young African kumuunga mkono kocha wetu na kuiunga mkono timu yetu. Sasa hivi tumempata kocha ambaye naamini atatumia muda wake na elimu yake kuifikisha taaluma hii kwa Tanzania na especially timu yetu. Tuipe muda hii timu, tumpe muda coach Cedric Kaze, naamini kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana.
Sasa hapa nafasi ya still picture na nini na nini na nini kwa ajili ya exclusive. Haya. Ngoja ngoja.